Nyinyi ndio mtatuchelewesha.
Wewe. Nyinyi ndio mtucheleweshe, tuna haraka. Kwani rais kashapita?
Safari ni Algeria moja kwa moja hii.
Safari ni Algeria.
Ehe.
Algeria ni mbali, lakini safari yetu pia ina masaa mengi.
Mengi sana.
Lakini pia tunakuja kuwaunga mkono wachezaji wetu. Unajua shughuli walioifanya ndani ya Amaan Complex pale Guantanamo Bay ilikuwa shughuli kubwa. Sasa sisi kama mashabiki wa Yanga hatupaswi kubaki lele mama, lazima tuonyeshe namna gani shughuli zinaenda kufanyika. Kwa hiyo shughuli ya kwetu na sio leo tu. Hii mpaka Misri. Tukitoka Algeria tunarudi hapa Guantanamo tunaenda Misri. Au unasemaje?
Misri lazima kaka. Kwenye piramidi tena kaka.
Nini kimewapa morali
Pira.
Eh?
GODYANGA na Kevoo? Nini kimewapa morali?
Kwanza sio nini kimetupa morali. Pesa. Ukiwa una hela una amani. Yaani ukiwa una hela unaamua sana.
Unaamua tu.
Wewe sasa hizi unaona tunaondoka, lakini mimi najua kuna watu watasema machao wamesafirishwa. Kaka, kama tiketi umelipiwa kaka na uongozi sema.
Wewe. Nauza mikate mimi.
Mimi ya kwangu nimekata peke yangu.
Shekhe, nauza mikate.
Sijui ya Godi.
Asubuhi mimi Mavala kanipitia kanikuta naenda nakimbizana na mikate, nimemalizana na mikate saa hizi ndio nakimbia zangu naenda Algeria. Takutana tu.
Si mngewasubiri tu watani muongozane?
Takutana Ethiopia.
Si mngewasubiri tu mpande ndege moja GODYANGA na Kevoo.
Beka. Mimi ngoja kwanza niseme ya moyoni.
Sema.
Moja kati ya vitu vinavyonikwaza zaidi duniani ni kuwaona watani zetu Simba wakiwa na mashabiki wa ovyo kuwahi kutokea ulimwenguni.
Hovyo.
Ovyo kuwahi kutokea ulimwenguni. Mashabiki ambao viongozi wanaamini mashabiki hawa sisi tunawamudu kamkumbe kamkumbe.
Kamkumbe.
Ndio maana wanaweza wakafanya kila jambo wanaloweza kulifanya. Jana wamechezeshewa timu haina striker, fresh tu.
Ndio. Si ndo falsafa ya mwalimu Godi?
Falsafa Guardiola, wewe una mpanzu.
Haukusikia hoja za mwalimu?
Hoja za mwalimu anakwambia eti wale mabeki wakati wakali, kwa hiyo wanaweza kumkaba, wataweza kumkaba striker wao nani?
Mabeki wao wakati striker halisi kwa maana Soa.
Soa, bora kwa aanze Budo.
Soa.
Budo kafunga lini goli? Mara yako ya mwisho kuona striker force ya hivyo. Lini kafunga goli? Kila mfumo una quality ya wachezaji. Sio kila mfumo unaweza ukachezesha hivi. Unajua ile 3-5-5-2 ile uwezo ukaichezesha kama mabeki wakati una watu wenye akili timamu. Una mabeki wako kama Mkumbe, sio Lushaina, sio nini?
Au kiungo tanki la kata West. Alafu unacheza vipi na mfumo?
Kiungo unawezaje ukacheza?
Lakini Godi vivyo hivyo amepata nafasi na ameshindwa tu kuzitumia. Kwa nafasi zilikuwepo, ameshindwa kuzitumia.
Nafasi hizo labda za kazi zilizoachwa wazi.
Morris Abrahamu ile anatia
Akikosa hizo nafasi, akikosa Dube nongo, akikosa wao
Na wasemi.
Kwamba
Akikosa Dube safi, lakini wakikosa wengine we Mpanzu ujue huu ni mwendelezo wa kukosa nafasi, unalijua hilo?
Mpanzu ni mchezaji wa kawaida.
Nenda karudie mechi ya JKT Tanzania, karudie mechi na Yanga, mechi ya fainali.
Mechi ya finali ile
We kaangalie Mpanzu kukosa ni zaidi ya Dube, lakini mjadala ni wa Dube sio wa Mpanzu.
kawaida yake.
Unajua kwa nini? Ni ajenda. Jana nimemwona mtu mmoja akaja kwenye maiki kama hivi, huyu sio kocha, huyu ni meneja. Ulimjua, ulimwona? Huo ni mpango sasa. Ndio maana hata mechi zinasogezwa hapo.
Sasa Godi,
Sio manager sema huyu ni head coach.
kundi la kifo hapa ni lipi?
Yeah.
Maana mimi nikirecall Ahmed Ally anasema kama wangekuwa na Waarabu angalau wawili tu wangekuwa washafuzu robo
Kundi la kifo hapa ni lipi? Wawili tu.
Sasa mtujiulize Kevoo, kati ya Angola na Morocco ligi ipi kubwa Afrika?
finali.
Angola na Morocco.
Na mimi ni Morocco.
Morocco ni ligi kubwa. Kwa sisi tulocheza naye katokea Morocco. Mwarabu wa pili aliyokuwepo ni Mwarabu wa Misri. Haya, kati ya Misri na Tunisia ligi gani kubwa?
Egypt.
Egypt. Haya, tunacheza na bingwa hapo muda wote wa CAF Champions League. Haya, twende timu ya tatu, sisi tunaye JS Kabylie.
Algeria hiyo.
JS Kabylie na wale Medeama wa Ghana. Ipi hapo? Unaona JS Kabylie
Sio Media kaka, Stade Malien, si Stade Malien.
Stade Malien.
Stade Malien, sio Stade Malien. Mali. Haya, hebu niambie hapo Mali na ligi ya Algeria ipi ligi kubwa Afrika?
Ahmed anasema hivi, mtofautishe kati ya uzoefu ama ule umaarufu wa timu na ugumu wa timu.
Oh. Sio maarufu. Wao ni kamkumbe. Labda hapa mimi ndio maana jana tumeongea na rais na mjumbe wa kamati ya mashindano ya CAF. Ikiwezekana kwenye mashindano ya CAF tuombe barua ya kuhamishwa kundi. Sisi twende kwenye kundi la Simba, Simba aje kwenye kundi letu.
Cheze mfunguzi.
Na wao wanataka hivyo.
Wanauweza?
Wanaweza.
Wanauweza Jadu?
Haiwezekani
Wanaweza.
Jadu usitetee. Wanauweza?
Pagumu pale.
Kwa sababu mimi nimemsikia afisa habari wao anasema kama una uhakika wa kufuzu robo finali
Usitengeneze jezi.
Usitengeneze jezi.
usitengeneze jezi.
Ndio maana wao wakachukua maamuzi mazuri ya kubandika mabango.
Mabango yenyewe anabanduka kaka mapema.
Usifue mara moja.
Kaka ile timu saizi kauka nikuvaa, nilikuwa napita Instagram hivi, naona mchezaji wao X ameandika au nirudi. Ile timu saizi inachezewa. Kuna mchezaji kaandika eti au nirudi, ile kama ameshafanya kama kijiji cha baba yao, yaani muda wote anaenda.
Au pengine jasusi ndo anachangia watu kuvurugana.
Mzee Miquissone. Kwani yeye mchezaji wao?
Sasa mchezaji yuko timu nyingine lakini anasema au nirudi, kwamba ile wachezaji washajengwa kwamba bila mimi siji.
Miquissone sio mchezaji wao lakini.
Kwa muda unaenda.
Lakini kuna ubaya akirudi nyumbani.
Ndege si inatuacha kaka.
Mseme mkaachwa.
Akirudi nyumbani kuna ubaya kwani?
Yupi yule? DX kaenda karudi, kaenda karudi tena, anataka kwenda arudi tena.
Kaenda karudi. Mambo gani hayo?
Timu imechoka.
Sasa
Timu ya shangazi yake hiyo, aende arudi aende.
Nachoka mimi kaka yenu.
mnajisikiaje sasa timu ambayo inasema kwamba ndio timu ambayo imeingia kwenye kundi la kifo ndio timu pekee ambayo imepata matokeo?
Kwa ubongo ule kaka taki imecheza.
Mimi kwangu nasikia raha sana. Kwa sababu jana mimi nilikuwa Benjamin Mkapa pale.
Ehe.
Hivi ujue mimi nilikuwa nawaangalia wale Simba. Ninavyoangalia mimi. Golikipa kwanza mpira kwa beki wake wa kushoto hawezi, wa kulia hawezi. Inabidi beki wa kati Rushaina ndo aje aanze mpira. Hivyo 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 tukio ulikuwa unaona. Yaani golikipa kupiga pasi kwanza kwa beki wa kulia na wa kushoto hawezi.
Naona kaka.
Alafu wanadanganyana mtandaoni.
Mguu nenge nenge.
Wanadanganyana mtandaoni, si beki tatu wao amekava sijui nafasi ya Zimbwe. Wewe Zimbwe huwezi ukaziba nafasi yake.
Eti pengo la Zimbwe limezibwa.
Pengo la Zimbwe umeshindwa kuziba pengo tu la goalkeeper ambaye amepata injury, utaweza kuziba pengo la mchezaji ambaye saizi yuko Yanga Afrika?
Kwa hiyo linaonekana bado la Simba.
Na hapo Akevo kuna mchambuzi mmoja alisema hivi, huyu kocha wa Yanga namuona kama Romain Folz. Kwa hiyo huyu meneja anamuona kama, na mimi namuona kama meneja wa Mabamedi.
Meneja kwanza mimi sielewi kwa sababu kuna mashabiki wamegawana wa upande wa pili. Wengine wanamuita meneja, wengine wanamuita kocha.
Wengine kocha.
Huyu Jadu anamuita mwalimu. Yaani Jadu
Kwani wewe umekosa hapa nani anatakiwa afukuzwe? Kwa mfano ukiambiwa kocha afukuzwe wa Simba, wewe ukiulizwa wewe unaweza nani afukuzwe?
Nani ana
Maana wengine anasema meneja, meneja ni kiti, si ndio wale wako Matola nani? Kocha mkuu nani?
kocha mkuu nani?
Si Matola.
Suleiman Matola.
Kwa hiyo Matola ndo afukuzwe, ndo anafukuza, anafundisha mazoezini.
Ndio afukuzwe.
Kwani kuna issue za kufukuzwa tena?
Sasa wewe usikii huko. Huyu wewe kumbe majasusi una.
Kumbe kuna za ndani. Kuna za ndani godi.
Au jasusi ndo kazitoa.
Jasusi wetu kashaleta.
Kaka, nimeona jana bwana wameandaa tume ya kumchunguza Elie Mpanzu Kibisawala.
Kibisawala.
Hawa watu nyie ndio mlikuwa mnawadanganya. Mimi nilikuwa nawaambia Elie Mpanzu Kibisawala ni most overrated player kwenye ligi yetu wakati anakuja msimu jana.
Eti na Pacome.
Nyie waandishi wa habari mlitumia nguvu kubwa kumpamba kuliko uwezo wake. Elie Mpanzu average player, kwa hiyo anaendeleza mwendelezo wa Mungu kile kipaji chake.
Walisema na zaidi ya Pacome. Uwezo wake umeshia pale.
Kwa sababu kwetu
Alafu Mkome kusema eti alikuwa anatakiwa na Yanga. Nani anataka uchafu huyu?
Si mlikuwa mnamtaka.
kwa mara ya pili
Leo mnakataa godi.
Si watu wa kuwaponza tu.
Eh?
Si ngoja kusikia tunamtaka Kibu.
Kama mlikuwa mnaujaza.
wewe tunamtaka Kibu.
Story. Si wa kumtaka yule.
Sisi tunaweza tukamtaka Kibu msikie tupige mechi.
Hivi nyinyi mnajiona mpo sawa sawa kweli? Sisi tunakuponza.
Sisi tuliwaponza wakati ya hela nyingi pale, alafu sisi tukajua kabisa huyu alikuwa anacheza kwa sababu ya promo ya waandishi wa habari.
Si wazee kuharibu.
Huwezi ukasema Kibisawala ni mchezaji bora au ni mchezaji ambaye anajua mpira.
Na ule uwanja wakishinda.
Mchezaji tokea amekuja Tanzania kaka hajai kushinda hata kale katuzo ka NBC Man of the Match.
Kaka, ule uwanja wakipata matokeo.
Unamsifia vipi huyo mchezaji? Mechi inakuja nasikia wacheza na Esperance.
Bure Benjamin
Wanasema kama kuna kitu hivi, kwa nini mmekimbilia Zanzibar?
walikuwa wajui.
Walikuwa wajui.
Walikuwa wajui.
Kwa nini mkimbilie Zanzibar?
Wameshtuka mwishoni.
Bado hawajashtuka.
Tuwasikitikie kidogo.
Endeleeni. Waendelee kuwa pale pale Lupaso.
Pale pale pale.
Yetu macho.
Pale pale.
Anasema watu wanaelea Benjamin Mkapa. Watu hawapawezi
Benjamin
Wao
Benjamin
Mkapa.
wanapaweza.
Mkapa.
Watu wanapelekewa moto Benjamin Mkapa.
Watu wanapwaya.
Jana madawa kaka yamewapalia kwa sababu sisi tumekimbia dakika ya 80 pale. Wametia potassium chloride, tumeona tukikaa dakika zote 90 hatutatoboa.
Nilishindwa kupumua.
Kwa hiyo sisi matokeo ya dakika 90 sisi tumekuja kuyapatia nje. Tumekimbia fujo, tumekimbia madawa waliopuliza, lakini tunawaambiaje?
Wenzetu unajua wanakimbia.
Kaka mtaachwa kaka.
Bwana, nendeni bwana mpaka.
Bwana, safari njema jamani.
Bwana kila la heri.